Sana kila mtu aliposikia kwamba Petit analimwaga vipi, lakini katika maelezo yake Petit utakuwa unajua kwamba jinsi gani anaenda kulimwaga. Mimi nina shauku, kifua changu hakigandishi, friji langu mimi compressor mbovu, sijui nilisema naenda kulimwaga. Maana mimi ndugu yangu compressor mbovu mpaka peleke kwa fundi Magomeni tena nitakuwa mtihani. Kifriji langu aligandishi, natoa maji ya baridi no barafu. Unaona? Kwa hiyo ndugu yangu natamani kama vile niseme ila naenda kulimwaga Petit, kwa sababu ninajua katika miongoni mwa watu ambao naenda kulimwaga, mimi pia sikio nitalimwaga afu Petit nitamzoesha vivyo, tunaenda kulimwaga tena nje wote wawili. Kwa ni kitu kikubwa sana kama tulisema Petit, lakini pia tumewasikia ndugu zetu wa TV3 ambao siku hiyo watahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda live. Na sisi wengine waandishi wa habari wengine hatujazuiwa, ila sema ile content ya kwenda live inawahusu wao TV3. Lakini pia kuhakikisha kwamba Star Times nao wanashiriki kwenye hili kwenda kuangalia king'amuzi cha antena 131, lakini dish 197, mambo yote udambu udambu wote utaupata huko. Kwa hiyo sio kupitwa. Nikisema jamani naenda kumwagwa, mjue paka mkiniona mimi Kingunge Ngobaro niko hapa nimekaa mbele, unajua jambo hili kubwa, sio dogo. Jambo lina wasifa, jambo hili linakuwa kubwa kuliko. Kwa hiyo ndugu yangu uko mbele mbele, Petit utanisamehe kama niliona jibu lina kitu nikaa rohoni, basi naweza nikalimwaga hata leo, maana ndugu yangu kana kitu na uvumilivu. Nataka moyo, unaona vizuri, kwa sababu najua jinsi gani tuenda kumwaga, lakini kwamba ili nalimwaga lina mambo mengi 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 kama Petit alivyokuwa. Kwa sisi aliki kubwa kwenu waandishi wa habari, watu waje wale ambao wamealikwa na hii shughuli na watu, na Petit kutoka hapa na jambo lake kubwa sana. Kwa kulimwaga linaanza hapa hapa. Tushalimwaga Serena, lakini mwendelezo wa kulimwaga baada ya kutoka hapa kwenye press hii tunaelekea kulimwaga tena. Kwa Petit anaendelea kulimwaga leo kuanzia Alhamisi, Ijumaa mpaka kufikia kilele cha siku ya mwanae Jumamosi, ndio atalimwaga rasmi kubwa kuliko. Kwa hiyo anamwaga madogo madogo leo mpaka kufikia Jumamosi. Jumamosi ndio litamwagwa lile kubwa ambalo limekusudiwa kulimwaga. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mambo mengi na muda sio mchache, muda ni mwingi pia. Mambo mengi na muda wa kutosha upo. Kwa hiyo ninaamini kupitia Petit sikio kitu kitakuwa kizuri. Kikubwa zaidi kwamba watu ambao mko majumbani sasa hivi, kanunueni jamani au lipieni jamani, mambo mzidi kupita, msipitwe hili jambo. Maana naamini kwamba mtandao utazizima. Mtandao utazizima wiki nzima ndugu Petit, sio wiki na mwezi wake mzima utakuwa na trend wewe, unaona, kwa sababu jambo kubwa, jambo limesheheni, jambo limejitosheleza. Jambo lina udambu udambu, limedabuka, limechachuka, lina watu pia. Kwa hiyo ninaamini kuna vitu vizuri sana ambavyo vitatokea kule. Mimi ningependa kusema kitu kimoja ambacho kipo. Sitaki tuongee sana kama Petit alivyosema, kwa sababu lengo lake ni kuja kusema kwamba analimwaga na kuelezea kilele cha kufikia kwenye 40 ya mwanae ambaye ni yule unaweza kusema pia king vile vile Kian. Unaona vile yule mfalme Kian. Kwa Petit kapata furaha kwa mtoto wa kiume kupata. Ila mimi ndugu yangu nakuongeza mimi nao watano. Kwa hiyo nimekupita bado unadai wanne. Kwa hiyo hivyo na nitoe fursa tu labda kuna maswali matatu manne ili tusiweze kupoteza sana muda. Wengine tuna mambo mengi ya kufanya. Ndugu zangu waandishi habari, kama kuna maswali matatu manne kwa Petit, sio mbaya. Hata mimi kwa pia msemaji, au ukisikia msemaji usiende kitu kinyume. Msemaji, ukisikia jua msemaji wa tukio. Kwa hiyo kama kuna swali, hata kuna maswali pia kwa watu wa TV3 hapa, kuna watu wa swali kwa watu wa kwa Star Times. Kwa hiyo hii ni fursa yetu au fursa yenu waandishi wa habari. Karibuni sana. Tutumie muda mfupi tuulize venye maana, vitu vya kudobwana dobwana tuviache. Unaona vizuri vyote ndio vitu vyetu, ndio ulimwengu ulivyokuwa huko. Wewe hata hayo unamuuliza huyu uliyapata huko huko, na kwa hayo majibu yao nao watayapata huko huko. Ndio maana ukaambiwa watu wanalimwaga. Ndugu yangu subiria Jumamosi, kuna kesho tu. Kanyoshe kikanzu chako kesho pale Ijumaa nzuri na biriani. Jumamosi watu wanalimwaga, uwepo pale. Kama ndio unaona shida kwenda Mbweni, basi sio mbaya, TV3 ipo kuhakikisha kwamba wewe ndugu yangu kama ulivyoambiwa kwa kesho, mjomba kauliza pale 3600 kwa dishi. Unapata auto. Wewe unalimwaga na wewe unaona unalimwaga, unamsaidia kulimwaga ukiwa nyumbani kwako. Lakini pia kwa antena 2100 tu unalimwaga pia vile vile. Kwa usipate vitu visikupite. Ndio maana Kamilo unaona kwa mpole namuuliza unaona hakuna ndugu yangu inakuwaje tena? Unaona kwa hiyo mimi nina surprise kwa kesho Jumamosi itakuwaje jamani? Nenda kumwaga. Lakini kitu ambacho cha kujivunia mimi ndio maana nikasema hapana. Siku hiyo lazima ni host mimi hii akilimwaga huyu bwana niwe nina vitu vya kuangalia ili jambo analimwaga mwagaje. Unaona vizuri. Kwa watu wote tuna shauku. Msije mkajua hapa safu lokaa hapa mbele, labda kama kujua ndugu yangu anajua wewe huko. Maana ndo anapetiwa anakaa sana. Unaona manager wake. Lakini mimi hapa brother hapa kutoka TV3 kutoka Star Times tumeona tu hashtag analimwaga. Kwa hiyo na sisi tuna shauku.
Na sisi tulikuwa tunauliza kama mnavyouliza nyinyi. Kwamba unalimwagaje Peti? Kile Peti amekuwa mgumu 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 mgumu. Ila mimi nina yangu ninayohisi. Nahisi hivyo. Na siku zote ukihisi basi inakuwa sio mbaya. Mwingine jamani, ndugu zangu, karibu sana.
Nirudi tena bwana Dr.
Utakosa kule watu waende YouTube wakasikiliza.
Kumbuka wewe ndio msemaji wa Nalimwaga.
Nimwage
Unajua msemaji wewe unakuwa unajua vitu vingi.
YouTube wanataka.
Vipi Mama Dangote amepelekewa kadi?
Unanichokonoa mimi tena jamani.
Tuseme
Mama Dangote kapelekewa kadi?
Nani?
Mama Dangote.
siku zile kule wataisikiliza.
Jamani. Mimi bahati nzuri bado sipo kwenye kamati ya mapokezi.
Msemaji.
Mimi ni msemaji wa jambo la siku hiyo, na ndio maana leo umeniona hapa.
Basi tumuulize meneja hata Mama Dangote, kwa sababu kitu ambacho nimekuwa nikiona kwa Petit amekuwa yuko karibu sana na Mama Dangote na Uncle Shamte, lakini kwa takriban kama mwezi mmoja miezi miwili sasa hivi naona hata ile ku hang out pamoja na ule urafiki kwenye Instagram kama umepungua hivi, au ndio tena kamikwama.
Yaani unauzungumzia urafiki wa kucomment na kukomentiana. Sasa ule mpaka uwe na bando matozo labda.
Na kadi je, kapelekewa mama yake Petit, Mama Dangote? Mama yake yule Mama Dangote kampelekea kadi ama?
Mimi naomba nimjibu hilo. Of course tunapozungumzia nalimwaga hatua mention ya mama. Unaona vizuri, yule ni mama yetu. Sawa. Mama bado ana nafasi.
Kwa kadi amepelekewa mama.
Of course naamini yule ni mama yetu.
Atakuwepo kwa mama kidogo kwa mama.
Mimi nadhani mama yake Petit, mama yangu mimi, hata mama yako wewe pia ni mama yangu mimi.
Naam.
Unaona vizuri eh? Kwa hiyo sisi bado tunabaki kwenye engo ile na mama. Kwa nani?
Diamond atakuwepo.
Nani?
Diamond.
Hii. Maana ndo kana limwage hapa hapa. Haya, kuna lingine kaka?
Kwa sababu unajua kwa nini nauliza hivi? Kwa sababu
Kaka umeuliza kwa mama, umeuliza na bwana mdogo.
narudi kwa mashemeji pia. Kwa sababu ni familia yake ile, Petit amezaa pale na mtoto, kwa hiyo bado ni familia moja.
Anania nimekujibu, hata wakialikwa hawezi kuja, mimi ndo nimeongea.
Kumbe hawezi kuja, taki hawezi kuja.
Yani hivyo.
Basi nashukuru bwana msemaji bwana. Mungu atakusaidia.
Amina. Kuna lingine ndugu zangu? Kuna lingine ndugu zangu waandishi wa habari? Kipo kitu huko, kipo kitu huko.
Wanauliza dress code uvae nguo gani?
Haji sasa labda mwenye nyumba.
Sitaki niwape watu mtihani sana, japokuwa Mama Kian na watu wake huko wana vitu vyao, wana sare zao ambazo zipo kwa wanawake, lakini kwa wanaume mimi nadhani tunavaa tunapendeza tu. Kwa hiyo wanaotaka info za hizo sare wanaweza kumcheki Mama Kian kwenye DM, au pia wanaweza wakacheki namba yangu on Instagram, namba yangu ya ofisi ambayo nitapokelewa na meneja yangu na watawapa maelekezo. Yani kwa sababu hatuwezi kusema ni kwamba mimi ni shughuli hii afu niseme kwamba mimi nina watu wangu wa Instagram. Nina watu wangu wa Instagram ambao wananifuatilia sana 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 sana. Na ndio maana nikasema kwamba nitatoa kadi 10. Nitatoa kadi 10 za mwaliko siku ya tarehe 11 kwa mashabiki wangu, kwa marafiki zangu wa Instagram. Kwa hiyo kama wewe unajijua rafiki yangu, shabiki yangu, na mimi nawajua, unaweza ukani DM tukachekiana na ukapata kadi yako popote ulipo inakufikia, kwa sababu sisi hatutaki mtu tena kadi tumpe tena sijui hajaifuata. No, no, no. Kadi inakufikia popote ulipo. Aliko wote nadhani kadi zao wanapelekewa mpaka majumbani kwao au sehemu wanazopatikana. Nashukuru sana jamani.
Kwa kuongezea hapo hapo ofa aliyoitoa mwenye shughuli yake kwamba najua kuna watu ambao watatamani kuangalia kupitia Star Times On, app ya Star Times.
Tuambie chochote. Tuambie chochote bwana. Wewe huoni kwamba ni jambo